Unite Twitter, Instagram,
Mhm. Mhm.
X.
Mhm.
Hizo vitu zote, TikTok, tuko kila mahali na tunaelewana na tunaongea na ukiangalia Kenya tumetia bidii.
Ndio. Mm. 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 Mhm.
Wacha asome mambo ya Idi Amin ambayo ako aende kwa library ama aende kwa archives, vitu za kuweka hata kwa ile sanamu ya Idi Amin huko kwao, sijui kama waliweka, waende asome.
Mhm. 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 Ndio.
Aambiwa alikufia huko kwa desert na alizikwa na watu wachache sana, natumai wawili watatu.
Mm. Mhm. Mhm.
Na yeye kuwa kiongozi general akawekwa na babake haimaanishi ni mzuri. Kuna vijana ambao hata wako huku wanafanya kazi huku Kenya tumewapatia nafasi ya kutafuta riziki.
Mhm. Mm. Mm.
Wanakuja wanatafuta pesa huku wanaenda kwao kutumia, kwa maana hawana uwezo.
Mm.
Kwa hivyo ndio nasema Kenya, kila secondary school, kila primary school kuna secondary school hapo,
Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Mm.
na universities huku Kenya ni mingi na bado zinaendelea na kuongezeka.
Mhm.
Kama mimi nikiwa kwa uongozi Mavoko, tutaongeza university mbili, secondary school tuta elevate na primary schools.
Mhm. Mhm. Na pesa gani? Na umesema msipewe pesa?
Kuna nani Bwana Nicholas amesema ati watu hawana pesa kama SN Ndubi.
Aha. Aha.
SN Ndubi ako na pesa. Tuko na SN Ndubi mashinani mwenzangu ambao
Aha. Nafikiri alikuwa anapeana tu mfano.
ni mfano, lakini hata kwa mfano mimi siwezi itikia kuingia kwa mfano ambao hauko sawa.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo mfano ni mingi ziko sawa.
Aha. Mhm.
Kama ikiwa tunasomesha watoto 118, si watoto wanasomeshwa na pesa, na mimi sina hii kiti ya CDF.
Mm. Mm. Mhm.
Na watu hata hawahitaji hiyo pesa, unasikia ati wakuja wafanyiwe vitu na pesa.
Mhm. Mhm.
Hata watu ukiwa unite waambie tutengeneze shule za kwanza zilikuwa zinatengenezwa na wananchi, walikuwa wanaambiwa tukuje pamoja, hata wengine wanapatiana mashamba zao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hao viongozi ndio wameweka akili, kama amesema alioneshwa list utaratibu wa maandishi na kiongozi ambaye anamjua ati ile pesa ana maintain watu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo wanatumia zile pesa kupumbasa watu, badala wawaambie tukuje pamoja tuunde hii barabara, tukuje pamoja tuweke university hapa, tukuje pamoja tuweke hospital.
Mhm. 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 Mm.
Hata wengine wanajitolea, wanasema mimi niko na uwezo wa kutengeneza hospitali ikiwa itatumika kwa kuna mahali tulifungia maji weia huko Mavoko.
Mm. Mhm. Mhm.
Na hiyo weia ni mtu alijitolea tu akasema, Ndubi, ikiwa umeita watu na wanataka weia, wacha mimi nitoe pesa, na akatoa pesa tukatengeneza weia.
Mhm.
So si kumaanisha watu ni lazima, watu wengine hawana akili, na ndio maana wana feel threat.
Mhm.
Kwa hivyo Kenya wamesoma na hao wajamaa siku zao zinahesabika, na huwezi zuia mabadiliko ambao wakati wa mabadiliko umefika.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Hii mambo ya rais wetu kusema ati hii maneno wanasema maneno maneno hapa ni maneno hayana msingi, lakini inaweza kuwa ya msingi akifanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
By the way, huyu rais amechaguliwa na vijana.
Mhm.
Kumbuka siasa zake ilikuwa au watu wamefanya hivi na vijana tunataka tuwainue.
Bottom up. Mm. Mm. Mm.
Akifanya hivyo na speed, maybe vijana wanaweza pata imani na yeye wamrudishe.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo maneno anaongea ongea inaweza pata msingi hapo, lakini asipofanya hivyo, na ikiwa kura ni pale kwa sanduku, basi vijana watafanya uamuzi bora na wataleta kiongozi mwingine.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sitaki kuiongelelea sana, kwa maana bado ako na wakati uko pale mbele, na ninakwambia nikiwa mbunge tutapindua hizi sheria.
Mhm. Mhm.
Tutapindua sheria hata president akiwa afanyi mambo, hatutangojea miaka 5 ama watu waende kwa street.
Mhm. Mm.
Itakuwa simple.
Mm.
Weka sahihi moja, tuletee kwa wabunge tuangalie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata itakuwa ati tuchague sahihi 20, hapana, sahihi moja ya andui.
Lakini Bwana Ndubi, hili jambo litawezekanaje? Kwa maana tumekusudia mambo kama unayosema yakifanyika hapa nchini Kenya, lakini kwa maana labda uko ule upande ambao uko na viongozi wachache, mambo kama haya hayaendi sawa ama haya.
Ndio nasema hii mambo yote inalalia kwa sheria.
Mhm. Mhm.
Kuna watu na ndio nasema watu wafunzwe hii civic education.
Mhm.
Sheria ndio kipengee ambayo inaongoza watu, si watu wanaongoza watu, ni sheria.
Mhm. Mhm. Mm.
Watu wanakuja kuingia ndani ya sheria waongoze watu, rahisi mno.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni kutengeneza sheria.
Mhm.
President ikiwa unajua hizi sheria zimekaswa, zimewekwa juu sana. Unapata ni kutingisha president inakuwa ngumu sana. Hata MP, ni MP mgani umewahi sikia amepigiwa kura ametoka?
Hamna.
Akiingia ameingia. Kwa maana sheria inasema hivyo. Kwa hivyo ni kupitia hizo sheria tena, tusilete tena. Wewe hata sahihi moja ya andui wako, hata si rafiki yako unamfanyia vizuri, andui. Tunakuja tunakuwa na tume maalum inapitia, huyu jamaa anasema hivyo, hata wazimu kwa barabara aandike aseme tunataka tutoe president. Inachukuliwa na hiyo tume. Kama tuseme mtu akuja aseme hapa kunataka kulipuliwa. Unajua nini, polisi hawatachukua hiyo kitu rahisi rahisi. Utapata polisi wamejaa huku wote. Na ni wazimu tu amesema mimi nataka kulipua hapa. Kwa hivyo tunataka hiyo mambo imee kwa akili. Mtu hata ikiwa ni wazimu anasema tunataka tutoe MP. Kuna tume inaangalia hizo vitu kwa haraka. Inaangalia inasema, huyu mtu hata ikiwa ni wazimu ameongea, wacha atoke. Anatolewa. Penye tunaona magovernors wanatolewa, masenators wanatolewa. Kwa hivyo hakuna mtu anastahili kuwa immune. Ikiwa ufanyi kazi waje kutuambia ati miaka 5, miaka 5 ngani? Mwezi mmoja tunaingia tena. Na tukifanya hivyo kila mtu anajua akiingia hapo you are not immune to anything. You are just a servant. Huyo president akuwe like any other civil servant.
Ndio.
Ni vile tu ako na cheo iko juu zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo ni mambo ambayo vijana wameelewa na vijana wanaongea, wanaelewa hii mambo nasema. Unajua hawa hawaelewi vijana. Na mimi ni kijana na watuelewi.
Ndio.
Tunasema tunajua wewe kazi yako ni gani. Wewe ni mtu uko na damu kama yule mwingine, uko na macho, hata wengine wamesoma zaidi kukuliko. Hauna any speciality in you. Ikiwa umechaguliwa ni kumaanisha tumeona wewe kati yao wale ulikuwa umesimama na wao ulikuwa mbora zaidi. Ukiingia hapo fanya kazi. Wakati wa mabadiliko tukitaka kukurudisha tena basi tutapiga kura na utarudi. Ikiwa hatukutaki basi hata nyumbani. Na ndio maana nasema maandamano inastahili kuwa, kwa maana wakati wewe hatukutaki na umetulazimisha ukue, sasa tutafanyaje? Mtu ataenda kujinyonga?
Lakini haya maandamano hayasaidii.
Hapana, inasaidia. Unajua maandamano, unajua, wacha nikuambie, kuna kitabu inaitwa Shreds.
Nasaidia. Nasaidia.
Unajua watu hawasomi. Shreds of Tenderness. Ambayo hata ilifanyiwa huku kwa huyu Muhoozi. Hivi huyu jamaa kwa nini asomi? Ambao waliweka mchwa kwa chupa, unaifungia hapo, yani unaifanyia vituko, itafanyaje?
Ndio.
I have to nastahili kufanya chochote kile ni survive. Oh, is an expression of survival. Mimi sina chakula, sina hii, sina hii. Sasa nitafanyaje? Nitajinyonga na ni wewe umeshikilia vitu zangu. Kwa hivyo vijana wanatoka wanasema tumeongea na askari hawasikii.
Ndio.
Tumepiga kura hamuoni. Sasa mnataka tufanye aje? Si ni heri mtumalize? Ndio unaona au vijana mtu anajitolea, hata wengine wanapigwa tear gas na unawaona hapo katikati tu wakitembea desperately. Juu mtu hana namna, hata heri umumalize tu aende zake. Kwa hivyo tunaendelea na kuomboleza na Raila ametupatia hii demokrasia, amekuwa kwa laini ya kwanza ili tupate hii uhuru tunaiona.
Ndio.
Amepigana sana mpaka kwa maisha yake is a last breath. Na nobody should build credit on his death. So ndio nasema tuache mzee na mzee mahali huko. Raila Amolo Odinga, najua unanisikiza, ongea na Yesu, kaeni chini muongee na utume malaika ili ambao kwa maana najua Raila alikuwa mtu mzuri, waongee na Yesu.
Ndio.
Mimi nimeokoka na najua wanaongea vizuri, kwa maana kuna maisha baada ya kifo. Angalia hao watu wanaongea hii upusi upusi, tutumie malaika tusaidiane na wao. Hata wakipiga risasi wanapiga malaika, na unajua malaika hawezi kufa. Kwa hivyo Raila hajakufa. Raila yuko hai, vitu zake zinaonekana, katiba ni hii tunaitumia, hata hao wengine wanaitumia. Na wasiseme pia supporters wake tumewaona hata wakati amekuwa akizikwa venye wameomboleza, wamelia sana. Na mtu yeyote hastahili kusema ati vitu zingine, hata hastahili kusema hii maneno ni maneno ndogo ndogo ambayo itaisha tu, itaisha tu, na Watu watafungua macho. Na by the way, Biblia inasema na, napenda pia kusoma. Unajua watu hawasomangi, hata wengine wanaona Biblia ndio maisha, naisoma. Inasema wakati Injili na kuna my pastor, Pastor Chris Oyakhilome, DSC, DSC, DDD, amesema ya kwamba wakati hii Injili itakapohubiriwa kila mahali na mwisho itakuja. Na wakati Yesu atakapokuja, rapture ikikuja, atapata kanisa ambalo haina tone na haina tone, haina uchafu. Kwa hivyo kanisa itakuwa kubwa, na kanisa ndio inaongoza, itakuwa kubwa na strong. Kwa hivyo hapa ni mwisho wa mwisho. Watu wanaendelea na kujipanga, au viongozi unawaona waelewi, kutakuja wengine ambao wanaelewa ili watengeneze hii dunia ili wakaribishe Yesu. Kwa hivyo Raila atakuwa hapo na ako saa hii wanaongea huko mbinguni na ako. Kwa hivyo watu wasione Raila ameenda mbali, yuko. Na kwanza atakuwa anatuma malaika wakisaidiana na Yesu, na mambo mabadiliko itakuwa. Uwezo.